Stori kibao za movie zilizotamba wiki nzima, update za kutosha ndani ya Roll Camera.
Upande moja. Usawa. Moja. Karibu mwalimu.
Haya, ehe, kila asubuhi unaimba wimbo gani?
Wimbo wa taifa.
Haya bwana, wewe imbisha huko.
Wewe na vayambile kwamba Vako wanakuchukia, panga kukubania, vao matajiri, jadi tumia akili.
Bwana wewe, huo ndio wimbo wa taifa?
Ndio.
Wimbo wa taifa huo?
Ndio unasumbua watoto.
Wimbo wa taifa Tanzania.
Ah, kumbe wimbo wa taifa Tanzania.
Udogo kiasi sana.
Bwana, kwa watu ambao wanafuatilia vizuri kabisa comedy za mtandaoni, basi mtakuwa hamko mbali kabisa nikisema kwamba Mwalimu Odo sasa hivi ndio kama mtu ambaye anatazamwa sana kwenye mitandao ya kijamii kama comedian, sawa eh? So kwenye mitandao wengi tunamjua kama jina la Mwalimu Odo, lakini huyu ni jamaa ambaye kwa sasa hivi kiukweli, kama nilivyosema, kwenye mtandao ndiko ambako anashika zaidi.
Kwa kuwasaidia tu ni yule jamaa ambaye ana lafudhi ya kusini, Mtwara, na huwa anakuwaga na ana watoto wawili na wenyewe pia wana lafudhi pia ya Mtwara, unajua zile. Kwa mara nyingi huwa wanaigiza zile sini kama wako shuleni, yani mwalimu na wanafunzi. I hope mmeshakutana na hii clip na nini. Yeah, kwa ndo huyo anaitwa Mwalimu Odo. Imagine.
Kashamaliza. This weekend bwana amepata bahati ya kuroll kamera na sisi hapa, lakini pia amezungumzia mambo yake mbalimbali sana kuhusiana na mambo mengine ambayo yeye amekuwa akiyafanya. Lakini kwa kuanza tu ametuelezea namna ambavyo yeye anafanya kazi zake mwaka huu, lakini pia na idea nzima ya ufanyaji wao wa kazi.
Kwanza nashukuru kwanza kwa kuniona tu hivi, naweza ni fursa kubwa na ni maendeleo katika kazi yangu. Pili, pia kuzungumzia aina ya comedy ambayo naifanya ni ubunifu kweli. Kupitia kazi yangu ninafanya kupitia vijana ninaofanya nao, nilikaa tu nikaja na ile wazo. Kwa hiyo ni ubunifu tu ambao nimeutoa kwenye kichwa changu. Sanaa kiujumla nimeanza zamani kidogo, mwaka 2008 ndio nilianza sanaa kwa ujumla, lakini kufanya comedy clip nilianza mwaka jana mwezi wa 8, na ilivyokawa nakumbuka, kwa sababu mimi ni mwalimu, baadhi ya masomo njia za kufundisha nahitaji kutumia njia ya maigizo. Kwa hiyo niliweza kuwatumia wanafunzi katika baadhi ya masomo katika kuigiza. Wamevutiwa na kile kitu, lakini na pia mimi nikajaribu kuangalia ndani yao, nikaona kuna watu wana vipaji hapo waigiza walipoanzia. Kwa hiyo nikaona bwana, wewe na wewe njoeni, tukaanza kufanya kazi kwa mtindo huo. Ya, mimi ni mwalimu kufundisha pia, niko shule ya msingi. Katika hiki tunachokifanya kikweli malengo ni makubwa. Mimi binafsi kuna kitu ambacho kinaitwa Mwalimu Odo Foundation, ni kitu ambacho kipo katika ndoto yangu, ambao naweza kusema kimeanza kufanya kazi, lengo ni kusaidia. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa lengo la kuwasaidia, maana kwamba sanaa ni ajira. Tunafanya kazi ili tuweze kupata vipaji vya kusaidia familia yetu. Kwa hiyo makubaliano ya na wao ni kazi yangu, kwa maana kwamba hii sanaa ije kuwalipa kile ambacho tutakuwa tunakipata kiweze kusaidia maisha yao wao katika elimu, lakini pia na familia zao. Yeah.
Mbali na hayo pia Mwalimu Odo yeye kwa upande wake amesema na kuwataja makomedian ambao kwa upande wake yeye wanamuinspire sana kwa hapa Tanzania.
Kwa bongo bongo wapo zaidi ya mmoja. Kwa jamaa wanajiita Okapoza, Oka Martin, ya kama hicho wale jamaa nawaangalia pia, lakini pia kuna Regent Joti naye ni mtu ambaye namwangalia sana. Kwa bongo bongo hapo ni watu ambao nawaangalia ni hao. Kwanza nianze kuwashukuru nyinyi Times FM kwa kuona kitu gani vijana ambao wanafanya. Swala ni mbali, lakini nimeona kitu gani tunafanya mkaamua kutusupport. Kwanza niwashukuru nyinyi, lakini pili niwashukuru mashabiki kwa maana kwamba wamekuwa wakituunga mkono kila kukicha. Napokea DM nyingi sana, message nyingi sana za pongezi na ushauri namna gani tufanye. Hicho nashukuru pia. Na cha kumalizia ni kwamba watu support tu, kuna vitu vingi vya kufanya watu waweze.
Oh yeah, huyo ni Mwalimu Odo, umemsikiliza hapo. Sasa hawa bwana wana komedi yao moja hivi Didi nilicheki. Huyu ni mwalimu, yuko na wanafunzi wawili. So na wanafunzi wengine, lakini wawili ndio wanawatumia. Kwa aliwaagiza wanafunzi wachore ng'ombe.
Okay.
Unajua zile. Sasa wanafunzi wote wakachora. Mmoja hakufanya hivyo. Yaani mwalimu kafika pale haoni ng'ombe. Ikabidi amuite bwana yeye, mbona sioni hapa zoezi? Akamwambia nimechora ng'ombe yupo, kufunua hivi ng'ombe hayupo. Akasema nishajua atakuwa ameenda kula majani huyo.
Kwa stori kibao za movie zilizotamba wiki nzima, update za kutosha ndani ya Roll Camera.